Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba uko poa, unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile bora zenye ukweli pia ndani yake. This time round tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend konako social network. Oktoba 5, Diamond Platnumz alikuwa katika uwanja wa Magunia katika mfululizo wa kusherekea sikukuu ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Lakini pamoja na hilo hapo hivi, Diamond Platnumz aliweza kutoa zawadi mbalimbali kwa wakazi wa Tandale ikiwemo bima za afya pamoja na mitaji ya kibiashara na zawadi nyingine lukuki. Lakini kama haijakaa vizuri zaidi, kitu ambacho kilichowavutia sana watu wengi ni pale ambapo Diamond Platnumz alipoweza kuongelea safari ya Hawa. Diamond Platnumz amesema ya kwamba safari hiyo ya Hawa anatarajia kutumia si chini ya shilingi milioni 11 kwa ajili ya kuweza kufanya check up ya afya yake kwa undani zaidi. Aliongeza kusema ya kwamba nimeamua kukaa kimya kuhusiana na swala la kumsaidia Hawa, lakini kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiyaongea katika mitandao ya kijamii na wengine wameamua kuyaweka wazi na hadharani hata yale ambayo wasioyajua, aliweza kusema Diamond Platnumz. Vile vile akaongeza kusema ya kwamba hata hivyo, baada ya kubaini ya kwamba ugonjwa Hawa unatakiwa matibabu ya nje na sio hapa nchini, nimeamua kumsaidia kama binadamu. Kwa uchunguzi wake tu nitatumia sio chini ya shilingi milioni 11. Ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza kukibainisha katika siku hiyo hapo hivi ya kuzaliwa kwake. Na kwa upande wake Hawa naye vile vile akizungumzia hatua hiyo, Hawa amesema ya kwamba alichokifanya Diamond ni kama sadaka, tunakuwaomba Watanzania wengine tuweze kumuombea ili aweze kupona na kuweza kurudi nyumbani salama. Ndo kitu ambacho, lakini vile vile pia tunaona ya kwamba Hawa amesema hivi, bado ninaumwa kwa sasa, siwezi kuongea lolote, siwezi kula vizuri, siwezi kusema chochote. Kwa ufupi ninaumwa na vile vile pia sina raha. Naombeni niende kwenye matibabu kwanza, nikirudi salama basi nitakuwa na la kuongea zaidi kwa alichokifanya Diamond kwangu. Ndo kitu ambacho Hawa alichoweza kukisema. Kwa upande wake mama Hawa ambaye ni Digina Shaban amesema ya kwamba safari hiyo ya Hawa anatarajia kwenda na mgonjwa, japokuwa hakuweza kukabayana ya kwamba kama ameshapatiwa tickets right now au bado. Ndo kitu ambacho, lakini vile vile Hawa Said maarufu kama Hawa wanitarejea anasumbuliwa na ugonjwa kujaa maji tumboni ambao unaosababishwa na ugonjwa wa ini. Kutokana na ugonjwa hapo hivi, Hawa amewahi kulazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH zaidi ya mara tatu na kutolewa. Vile vile ameweza kutolewa maji tumboni zaidi ya lita 4. Ndio kitu ambacho kinachomsumbua Hawa. So kikubwa ambacho tuweza kufanya ni kuzidi kumpa dua zetu ili aweze kurudia katika hali yake ile ambayo tunatamani kumuona naye. Vile vile tupie comment yako hapo chini alafu uweze kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, pia Kenny the Conscious. Kama inakuwa poa sana hivi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.